Vibe la Harmonize baada ya ushindi wa timu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe ni vibe ambalo limewafanya watu wengi kuweza kuwa na maoni mbalimbali kwa kadri ambavyo wao walikuwa na mitazamo. Mwana Has_billion siku ya jana baada ya timu ya Yanga kufanikiwa kuifunga timu ya TP Mazembe magoli 3-1. Unaambiwa furaha haikuwa tu kwenye pesa ambazo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kuweza kutoa milioni 15 kwa magoli matatu ambayo timu ya Yanga ilikuwa imefanikiwa kuyapata. Basi unaambiwa furaha hiyo ilienda mpaka kwa watu wengi ambao ni mashabiki wa timu ya Yanga. Jana ikumbukwe, Harmonize alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alifanikiwa kuweza kufika kwenye eneo la tukio, lakini pia baada ya ushindi Harmonize aliweza kwenda sehemu ambapo wachezaji wanakaa, yani wanapatikana. Na kama ambavyo pia unaweza ukawa unaona video hii inaonyesha namna ambavyo kulikuwa na vibe kubwa, vibe ambalo lilikuwa linaendelea baada ya ushindi wa magoli matatu. Ukitazama hapa Harmonize anaenjoy kwa kuwatupia vijembe wapinzani wao watani wa jadi ambao ni timu ya Simba. Nao unaambiwa pia kwa namna moja ama nyingine pia taarifa zao hazikuwa nzuri sana baada ya wao kuweza kuchezea kichapo cha magoli matatu pia kwa bila. Mimi kazi yangu ni kuwa na kuweka karibia na kila update, na leo niko hapa utazame kile ambacho kimejiri baada ya Konde Boy kufanikiwa kuingia na kuenjoy maisha ya mpira baada ya ushindi wa timu ya Yanga dhidi ya TP Mazembe. Una lipi la kuzungumza? Una lipi la kuongea baada ya kutazama hili? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.